Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbele yenu tunamshukuru Mungu, niko na mume wangu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale Mungu ambayo ametutendea. Sisi tulikuja hapa tukiwa na hali mbaya sana, kama wakati mwingi nimekuwa nikishuhudia haya maneno. Tulikuwa tumekataliwa na pia sisi wenyewe tulikuwa tumejikataa. Maana mtu unapodharauliwa sana kwa sababu ya maeneo fulani unayopita, inafika mahali na wewe unajikuta umejidharau. Lakini namshukuru Mungu kwamba tulipofika hapa tulikutana na neno la Mungu ambalo lilijenga mioyo yetu, likatupa uhakika juu ya maisha yale ambayo Mungu anataka kwenda kututendea. Maana pia mtumishi wa Mungu alikuwa akitoa shuhuda za maisha yake. Kwa hiyo zile shuhuda zilitujenga, hata ikiwa wakati huo tulikuwa tunapita, lakini bado tulikuwa na matumaini ya kwamba basi bado Mungu atatenda, maana kama huyo amevuka basi na sisi tutavuka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na pia nilikutana na watu wengi katika hali ile ambayo ni ya mapito nikiwa nimeshafika hapa. Wale watu walikuwa na mapito makubwa, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa na uhakika moyoni mwangu kwamba huyu mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia, nikawa nakuja na watu. Nakumbuka kipindi cha kwanza sana ambacho nakumbuka ushuhuda mmoja, nilimleta mama mmoja ambaye alikuwa amekataliwa na mume wake kwa sababu alikuwa ameathirika na alikuwa na mtoto mchanga, na yule mtoto akaambiwa asimnyonyeshe, na alikuwa na kipato chochote. Kwa hiyo yule mama akawa na kilio kizito sana, lakini mimi nikawa na uhakika kabisa kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia. Kwa hiyo nikamwambia twende. Nilivyomwambia twende, akawa analia, ananiambia hata sina hela, lakini nilikuwa na 1000 tu nikampa, nikamwambia wewe nenda kamnunulie mtoto maziwa. Lakini nikamleta hapa kanisani, aliombewa, na baada ya kuombewa alienda kucheki afya yake, akakuta ni mzima. Alilia sana yule mama. Hilo lilikuwa ni tukio ambalo mimi liliugusa moyo wangu sana, nikawa nazidi kuamini, nikawa naamini, naendelea kupokea mafundisho. Hata siku moja sikuwa mpinzani nikisema kwamba mbona basi watu wametabiriwa lakini hawajatoka. Sikuwa mpinzani juu ya ule ujumbe ambao Mungu alikuwa akinipa, niliamini kwa uhakika kabisa. Pia nikamleta mama mmoja, alikuwa na mtoto mmoja tu, lakini alikuwa amekaa miaka 10, akawa anaenda hospitali hapati uzao, anaambiwa haiwezekani. Lakini nilivyomleta nakumbuka mtumishi wa Mungu alivyokuwa akimwombea Bishop, mimi nilikaa nyuma yake, akawa anamwambia kuna kitu kimefungwa kwenye tumbo lako, kwa hiyo huwezi kubeba uzao kwa namna ya kawaida, lakini Mungu anaweza. Alivyomwombea yule mama, alienda akapata uzao. Kwa kweli yule mama alisikia kumfurahia Mungu kwa miaka yote 10 hiyo, na baadaye naye akaanza kuwaleta ndugu zake. Alimleta rafiki yake mmoja pia ambaye alikuwa ana uvimbe mkubwa na hana mtoto, akaambiwa sio rahisi kupata mtoto. Lakini baada ya kupata ule mtoto wake, naye alimleta, ule uvimbe uliisha na yule mama akawa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa naleta watu kwa kuwashuhudia yale ambayo Mungu alikuwa anatenda, na pia nikawaleta watumishi wengine waliokuwa wamepigika kama mimi, maana nilivyokuja hapa nilikuwa mtumishi. Lakini pia wale watumishi kumbe mioyoni mwao walikuwa na ila. Wakati mimi nawaleta, kumbe wanaangalia kondoo huku ndani, ni nani atakayemdaka. Kwa hiyo yuko ndani lakini yuko maslahi zaidi. Kwa hiyo walitokea watumishi waliofanya hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kondoo wengine Mungu aliwarudisha. Nilisikia huzuni sana kwa wale watu waliofanya hivyo, kwa sababu mimi nilifikiri wamekuja kwa nia ya kumwabudu Mungu. Na wewe mwana wa Mungu, kama umekuja kwa njia ya kumwabudu Mungu, muabudu Mungu, usiwe na ila, usije kwa ajili ya kupotosha, kwa sababu fimbo ya Mungu haitatoka juu yako. Bwana Yesu atusaidie. Namshukuru Mungu, mwaka jana tulisimama hapa tukasema ilikuwa ni mwaka ule ambao mtumishi wa Mungu alipewa neno linasema kwamba ni mwaka wa marejesho. Na sisi mwaka huo, kwa sababu alisema ni mwaka wa marejesho, tulipewa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tukamshukuru Mungu sana mwaka jana mwezi wa 7 kwamba ametupa nyumba. Mwaka huu akapewa neno lingine la mwaka kwamba ni mwaka wa kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa gari.
Piga makofi kwa Yesu.
Mungu Yesu Kristo yupo hapa. Haleluya. Roho wako, Roho wako yupo hapa sasa, na malaika wapo.
Hivyo tunamshukuru Mungu sana, hatuna maneno ya kusema kwa Mungu kwa yale aliyotutendea. Ametupa gari ya familia na huduma, gari ya Noah. Tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akiinua wanyonge kutoka chini na kuwapandisha juu kupitia neno, kupitia kufungua. Nataka nikwambie wewe ambaye umekuja hapa, Mungu amekuleta, nyenyekea sana, shuka. Pende Mungu, pokea yale yanayotoka kwenye madhabahu ambayo mtumishi wa Mungu anayanena. Hutabaki jinsi ulivyo, maana nakumbuka wakati mimi nilikuja nilikuwa na hali mbaya sana. Siku moja kukatokea mchango wa kanisa. Ilikuwa ni mara ya kwanza tu, ndo ni mgeni sana, lakini nikawa sina chochote cha kumtolea Mungu. Nikamwambia Mungu, mchango umetangazwa, natoa nini? Bwana akaniambia hutatoa chochote kwa sababu huna. Lakini wakati huo moyo wangu ukawa unaumia. Mtumishi wa Mungu Bishop aliposimama akasema, kama leo huna, kuna siku utakuwa nacho na utamtumikia Mungu ndani ya kanisa. Basi moyo wangu ukapata faraja. Michango ilipita, Bwana akawa ananiambia sasa nitolee hivi, akaanza kuniambia nitolee shilingi 40,000, nikatoa. Mungu akanipa. Nilikuwa sina, lakini alivyoniambia nitolee, basi kwa ule muda ulipofika nikatoa. Alivyoniambia sasa imefika wakati wa 200,000, nilitoa. Aliniambia toa na nikapata hizo pesa. Namshukuru Mungu maana madhabahu ina majibu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kipindi cha mwanzo wakati tunaoana na Mama Peter, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na nyumba hata zaidi ya tatu ya hii nilionayo sasa hivi, lakini ulikuja ukaisha kwa sababu bado nilikuwa nategemea akili. Nilikuwa nategemea akili tu, sina Mungu. Kwa hiyo najiona kwamba mimi nitafika, mimi nitaenda, mimi nitafanya lolote. Nikitaka kwenda nje naenda, nikitaka kwenda, lakini hela zinaisha. Lakini Mungu aishi. Mungu aishi kabisa, anakuwepo tu kila siku, kila wakati. Sasa narudi kwenye madhabahu. Madhabahu sio madhabahu tu, unaweza ukawepo ukaenda, lakini nashukuru Mungu tangu mimi nije kwenye madhabahu hii sina shida, sina maumivu, sina nini, naenda tu na Mungu ananisaidia, Mungu ananiwezesha. Hata wale maadui waliokuwa wananipiga sasa hivi naona wao ndio wanapigika sasa. Niko na Mungu, niko na yeye na namtegemea yeye katika jina la Yesu Kristo aliye juu.